Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC, Mheshimiwa Erastus Ethekon ameanza kuwa na wasiwasi kuhusiana na uchaguzi mkubwa ambao utakuwa unashuhudiwa hapa nchini Kenya mwaka wa 2027. Sasa wameanza kubadilisha lugha na kusema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba huu uchaguzi, watazamaji wangu, hautafanyika mwezi wa 8 tarehe 10 kama vile ambavyo imepangwa. Huenda ukasongeshwa mbele kidogo, tarehe ambazo hazijulikani. Huenda huu uchaguzi hata ukafanywa mwaka wa 2028. Kwani ni nini ambacho, watazamaji wangu, IEBC imekiona mpaka ikaingiwa na hofu, ikaingiwa na wasiwasi, ikaanza kuona ya kwamba huu uchaguzi huenda hautafanyika kama vile ambavyo umepangiwa? Kabla sijawafahamisha kwa kina, watazamaji wangu, kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC Mheshimiwa Erastus Ethekon kuhusiana na mageuzi huenda wakayafanya kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, zoezi ambalo Wakenya wanaendelea kujiandaa sasa hivi la kushiriki kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka ujao mwezi wa 8 huenda haitafanyika kama vile ambavyo wengi wanatarajia, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa IEBC ni kwamba wanasema kwamba hawawezi, they cannot hold elections in a toxic environment. Hii ina maana gani, watazamaji wangu? Toxic environment ina maana ya kwamba kama kutakuwa na visa vya fujo, visa vya ghasia, kutakuwa na maandamano, kutakuwa na goonism, basi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya haitaendesha ili zoezi. Na wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipata kutoka kwa Erastus Ethekon akisema kwamba huenda hawatofanya huu uchaguzi endapo ile environment haitawaruhusu Wakenya waweze kupiga kura hiyo siku. Kweli watazamaji wangu, unaona hiyo ni sababu tosha ya election kuweza kuahirishwa zisifanyike mwaka wa 2027, kwa sababu sasa hivi tuko karibu takriban mwaka moja kabla ya uchaguzi haujaweza kufanyika. Uchaguzi hauko kesho na hauko next month. Kwa hivyo unaona IEBC iko na muda wa kutosha kujiandaa, kupanga, itafute usalama, na kama kuna viongozi ambao wanaonekana watachochea fujo na ghasia, basi waanze kudeal na wao sasa hivi, wasisubiri mpaka dakika ya mwisho ndiposa waseme sasa hatutafanya uchaguzi, ili hali kuna muda wa kukagua, kuchuja wale ambao wanaonekana wataleta ghasia, wale ambao wanaleta mambo ya kikabila, wale ambao huenda wakachangia vita vya kikabila, wanawaona sasa hivi. Kwa mtazamaji wangu, unaona kweli IEBC hiyo ni sababu tosha ya wao kusema ya kwamba huenda hawatoendesha uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na pia unielezee kweli unaona hii IEBC ndio itakuwa ya kwanza kushindwa kufanya uchaguzi mwezi wa 8, kwa sababu kumekuwa na IEBC zingine na hata kumekuwa ni kubaya zaidi. Huwezi niambia sasa hivi mtazamaji wangu eti ni kuzuri kuliko pale mwezi wa 8 mwaka wa 2007. Hali ilikuwa mbaya zaidi, lakini uchaguzi ulifanyika. Sasa mbona IEBC iko na wasiwasi ili hali bado tuko mapema, bado mwaka mmoja mzima IEBC ijiandae, kama ni usalama iitishe wa kutosha, wako na mawaziri, wako na inspector generali, hao wote kazi yao ni gani kama sio kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha? Na yeyote ambaye anaonekana kutishia huu uchaguzi wa mwaka wa 2027 basi aanze kuchukuliwa hatua za kisheria sasa hivi. Kama ni goons, wapambano na wao sasa hivi. Kama ni viongozi ambao wanaonekana kuleta fujo kwenye mikutano za kisiasa, kutuma goons, hao viongozi waanze kukuwa disqualified, kwa sababu nakumbuka hapo nyuma kidogo, kabla ya hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC haijaanza kazi kwenye uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita na chaguzi ndogo ambazo zimefanyika huu mwaka, wamekuwa wakisema kwamba endapo kuna kiongozi ambaye atapatikana na makosa ya kuchangia fujo, kuleta ghasia, kuleta visa vya wizi, kuleta voter manipulation, marked ballot papers kwenye uchaguzi, basi atakuwa disqualified. Sijui hizi sheria zimeenda wapi. Inafikia mahali sasa IEBC inaona haitafanya uchaguzi pale mwaka wa 2027. Uchaguzi unastahili kufanywa kama vile ambavyo umekuwa ukifanyika miaka hiyo ingine yote. Ili ni zoezi ambalo haliwezi likaahirishwa, watazamaji wangu. IEBC haina sababu ya kusema kwamba itaahirisha uchaguzi, kwa sababu wananchi wenyewe watakuwa na amani. Kama kuna fujo na ghasia ambazo zitatokea, pengine kwa njia moja ama nyingine, huenda zikaletwa na goonism, goons ambao mara nyingine tumekuwa tukishuhudia wanapangwa na serikali, wanakuja wamevalia masked clothes, wanakuja wamebeba bunduki, wanawatupia wananchi tear gas, wanawapiga risasi, wanafyatua marisasi. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho IEBC inastahili kuhakikisha sasa hivi, kitu cha kwanza ni usalama. Iache kuogopa. Kama kuna yeyote ambaye anaonekana kutishia maisha ya mwananchi, kutishia wale ambao watakuwa wanaendesha ile zoezi la kupiga kura, wale returning officers, kutishia mali za wananchi wa mwaka wa 2027, sasa hivi ndio wakati mwafaka wa kudeal na viongozi kama hao, ndiposa iweze kuwa free and fair. Lakini sasa ikianza kuogopa, watazamaji wangu, sijui tutakuwa tunaelekea wapi. Kuna huu ujumbe ningependa kukusomea kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC mwenyewe Erastus Ethekon, akisema ya kwamba "I would like to state clearly that IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold election in an environment that's full of incitement, division, violence, chaos and anarchy." Bado hatujaweza kushuhudia haya mambo ambayo anayasema, mambo ya incitement, mambo ya division, mambo ya violence, chaos and anarchy. Wakenya wamekuwa na amani, na hata katika chaguzi ndogo ambazo tumezishuhudia hapa nchini Kenya, ni goons ndio wamekuwa wakikuja kuvuruga zoezi la amani, kwa sababu wananchi wanapiga kura zao, wanazilinda, na katika kule kuzilinda unaona ya kwamba maofisa wa polisi wanakuja ku take over, watu ambao wamevalia mask wanakuja ku take over police nini polling station, wanakuja wanakaa hapo, wanaanza kuwafurusha wananchi watoke nje. Haya mambo nani ambaye anayasababisha? Kwa sababu hii uchaguzi ya 2027, mtazamaji wangu, huyu Erastus Ethekon anastahili kuwaelezea wananchi ukweli, asimame na ukweli, aache kunyamazia mambo mengine ambayo yanaonekana kabisa yanafanywa na serikali, serikali ambayo hataki kuikosoa. Hata kama ni William Samoei Ruto alimchagua, ajue ya kwamba hafanyii William Samoei Ruto kazi, alichaguliwa afanyie wananchi kazi, and the will of the people must be done. Acha vile ambavyo wananchi wanataka wafanyiwe hivyo hivyo, usiende kinyume na vile ambavyo wananchi wanataka. Kwa mfano vile ambavyo ilifanyika kule Ol Kalou, wananchi walijitokeza na wakampigia Kamau Ng'otho akaweza kupata kiti cha ubunge, na kwa kweli hapo IEBC ilifanya vizuri, ikamtangaza. Lakini sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, huo huo uaminifu ndio tunautaka kutoka kwa IEBC, isimame na ukweli na ihakikisha kwamba imekashfu na kulaani vitendo kama vile ambavyo tulivishuhudia kule upande wa Ol Kalou, kwa sababu serikali ilisema kwamba inafanya uchunguzi kuhusiana na hao watu ambao walikuja wamebeba bunduki, wamebeba tear gas, wamejifunika nyuso zao, wamevalia hoods. Hao ni goons, watazamaji wangu. Nani ambaye aliwatuma pale wakuje kwanza kuleta fujo na ghasia kwenye vituo vya kupiga kura? Hilo swala limenyamaziwa sasa hivi, hakuna uchunguzi ambao unafanywa na wananchi hawajasahau, watazamaji wangu. Mambo mengine yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wanaweza kufikiria kwamba wananchi hawaelewi vile ambavyo mambo yanafanyika. Wanaelewa kabisa, na ndio unaona wananchi wanapiga kura na wanakaa hapo. Kama ni kuwaua, kama ni kuwapiga risasi, nyinyi wafanyieni kila kitu, lakini kura zao hawataruhusu zikuwa manipulated, kura zao ziibiwe, ama visa vyovyote vya wizi wa kura vishuhudiwe kwenye hivyo vituo vya kupiga kura. Ni jambo ambalo, watazamaji wangu, linazidi kuitia hii serikali wasiwasi, kwa sababu sijui ni kwa nini mbona wameanza kuogopa kuendesha hili zoezi kama vile ambavyo limepangwa. Wanastahili kujipanga na usalama wa kutosha. Wako na Waziri Kipchumba Murkomen, wako na Inspector Jenerali ako pale, usalama upo wa kutosha, watazamaji wangu, lakini ni jambo la aibu kuona ya kwamba wale ambao tunawaamini na huo usalama kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakikuja kuchangia kuleta hizi violence, kuleta hizi chaos ama mambo ya incitement ambayo yanazungumziwa hapa na huyu Erastus Ethekon. Wewe mtazamaji wangu, kwa mara nyingine nakuuliza, Unaona kweli uchaguzi wa mwaka wa 2027 unastahili kuahirishwa? Na ni nini ambalo unaona limefanyika sasa hivi linamtia Erastus Ethekon wasiwasi kiasi ya kwamba anasema ya kwamba anataka kutangaza clearly that IEBC haitafanya uchaguzi in a toxic environment. IEBC will not hold election in an environment that's full of incitement, division, chaos, anarchy and violence. Hivyo ndio ambavyo wanasema. Wewe ni violence gani ambazo umeziona sasa hivi zinaweza kusababisha uchaguzi usifanyike? Na ni kina nani ambao wamesababisha hizi violence? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.